Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yetu sote ambao Mungu ametupa nafasi ya kuweza kulisikia neno la uzima, na sababu hiyo jioni ya leo Mungu ametupa nafasi ya kuanza semina yetu. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake baba wa madhabahu hii ambaye, shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi, haleluya. Ninaomba kila mmoja apate nafasi ya kukaa, ukae kwa ajili ya neno la uzima. Katika semina hii kuna mtu ambaye Mungu amelenga aweze kuvuka pale ulipo na uende kwenye hatua nyingine kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu umetupenda upeo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu katikati yetu. Baba, pokea heshima, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya wingu hili la Mwanza. Mungu umelifunika kwa mbawa zako. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watu walio hapa na watu wengi walio mitandaoni wanaotufuatilia kwa madhabahu ya YouTube katika akaunti ya Injili ya Wokovu. Baba, ninaomba rehema zako kwa ajili ya yoyote aliyeweka jicho lake na sikio lake kusikia kutokea Mwanza. Katika jina lipitalo majina yote, tunajiweka wakfu Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Haleluya. Mungu ni mwema sana siku ya leo, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Unaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kuniona, kuona sura hii, pengine uliwahi kuiona kwa njia ya mitandao, lakini kwa majina yangu kama baba alivyonitambulisha, mimi ni mwalimu wa neno la uzima, namtumikia Mungu ndani ya nchi na nje ya nchi. Sema amen. Na sababu hiyo Mungu ameniita kwa ajili ya kulifundisha neno pasipo kupepesa macho na kusema kweli yote ya neno la uzima. Kwa majina yangu naitwa Aaron Ulaya, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini Mungu amenipa neema leo niko Mwanza kwa ajili ya semina ya neno la uzima. Nina amani sana kwa sababu watu wengi mko active na mmechangamka sana. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Sababu hiyo somo langu katika siku hizi ni njia zilizofungwa. Njia zilizofungwa, tuna mambo ya kujifunza. Mungu ana jambo na sisi kwenye siku hizi. Mpaka kufika Jumapili kuna njia za mtu zitafunguka na utakwenda kwenye hatima yako. Njia zilizofungwa ni somo ambalo tutakwenda nalo katika juma hili kwenye semina hii yetu nzuri kabisa ambayo Mungu ametupatia. Ndugu zangu, ni vizuri sana kuwa na maarifa ya kimungu, maarifa ya kiroho, ili kujua likupasalo na kujua namna ya kutenda na jinsi gani ya kuenenda. Unapoona Mungu analileta somo kwa habari ya njia, maana yake ni wazi kuna mahala mtu fulani anatakiwa afike, lakini hauwezi ukafika kama njia unazotakiwa kupita zimefungwa. Kuna namna unaweza kufunga na kuomba sana. Kuna namna unaweza kumtolea Mungu sana. Kuna namna unaweza kukaa kwenye unabii, kwenye wingu la unabii, na kuna namna unaweza kusoma Biblia maandiko kadha wa kadha na bado usitoke kwenye tatizo lako. Kutoka kwenye tatizo ni lazima ujue password za kutoka. Moja kati ya password ni za kufungua njia unakotakiwa kwenda katika jina la Yesu. Kwenye juma hili njia zako zifunguke na uende kwenye hatima yako ya ndoa, hatima yako ya biashara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 28. Nataka tulisome neno la uzima. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. Nitasoma mpaka 32. Biblia inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, Hata mtu asiweze kupita njia ile. Mstari wa 29. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako huko nalo kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Mstari wa 31. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. 32. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, hata baharini wakafa maji. Haleluya, watu wa Mungu. Stori hii ya Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Hebu sema tuvuke mpaka ng'ambo. Lengo la Bwana Yesu kuvuka mpaka ng'ambo ilikuwa ni kwenda kuifungua njia ambayo watu hawawezi kuipita. Na kwa nini walikuwa hawawezi kuipita? Kwa sababu kulikuwa na mapepo wakali mno ambao mtu hawezi kupita njia ile. Yaani ukipita wanakulalua, hautakiwi kupita pale, pita kule. Maana yake hata kama una wito wako unayotakiwa kupitisha ile njia, hauwezi ukapita kwa sababu kuna mapepo wakali mno waliosimama mtu asipite. Lakini Yesu wa Nazareti alipowatoa mapepo, watu wakapita hiyo njia. Haleluya. Kwa nini nimeanza na andiko hili? Ninataka nikupe analysis kwamba kuna uwezekano wa njia ikafungwa na watu wasipite. Utanielewa baadaye kwamba ili uende kwenye hatima yako, ili uwe kile ambacho Mungu anakutegemea kuwa, ni lazima upite kwenye njia zinazokuhusu. Lakini zile njia zinaweza zikafungwa. Kama zinaweza zikafungwa, basi zinaweza pia kufunguliwa. Amen. Hebu tuchunguze maandiko kidogo, alafu tujifunze mambo ya msingi sana. Angalia kwa mfano kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 21 na ule mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Stori hii nyingine tena ni ya wana wa Israeli. Wanatoka kwenye nchi ya utumwa, kwenye nchi ya shida na mateso, wanaelekea kwenye nchi yao ya ahadi. Mungu amewaahidia kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini wakiwa njiani na kwenda kwenye nchi ya ahadi, wakawa wanapata shida sana njiani. Ikafika wakati wakaanza kumnung'unikia Mungu na Musa. Lakini walinung'unika sio kwa sababu ya njaa, hapana. Walinung'unika kwa sababu ya njia waliokuwa wanapita ilikuwa ni njia ya mateso. Wanaona wamezunguka sana, wanaona wamepata shida sana. Na haya ndio hali halisi ya maisha ya wanadamu. Unapozaliwa kwenye uso wa nchi, ili uweze kuwa vile alivyokuandikia Mungu, kuna njia unatakiwa kupita. Kwa mfano, unaweza kuzaliwa wewe tangu tumboni mwa mama yako, Mungu akakuweka kuwa nabii katika taifa fulani, au Mungu akakuweka kuwa mfanyabiashara, au Mungu akakupanda kuwa mtumishi wake yoyote, au yoyote ambaye akaweka kipawa ndani yako. Ili kuishi ile hatima, kuna njia zinakulazimu kuipita. Kwa mfano, kama wewe ni daktari, udaktari unao tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Au wewe ni nabii wa Bwana, kama mtumishi wa Mungu prophet hapa ni nabii, kwa maana Mungu amemwita tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ili kuwa nabii sawasawa na Mungu alivyomuita, kuna njia anatakiwa azipite. Zile njia sasa ndo zinampeleka kwenye hatima yake ya kuwa nabii. Lakini zile njia zinaweza zikafungwa ili asiweze kupita. Na ndio maana utakuta watu anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini kwanza ulize historia yake. Aliwahi kufundisha chekechea ikamshinda. Aliwahi kuchoma mkaa ikamshinda. Aliwahi kuhangaika na kulima matikiti maji yakamshinda.
Aliwahi kuhangaika na mambo kadha wa kadha yakamshinda, mpaka miaka ya mbele sana likatokea tukio likamkutanisha na mtu fulani, leo hii ndio mhubiri. Amen. Kwa nini? Kwa sababu njia yake aliyotakiwa kupita kwenda kwenye hatima yake ilisongwa na mambo mengi. Umaskini ulikuwa pale, vifungo vya familia viko pale, uvivu uko pale, mapepo wa ukoo wako pale. Kuna makorokoro mengi yanazuia njia yake. Matokeo yake badala ya kwenda straight anazunguka sana mpaka aje kukaa kwenye njia yake ni miaka 40 tayari. Lakini neno kutoka kwa Bwana ni kutie moyo. Mungu hachelewi wala hawai. Kama amekuandikia wewe kwenda kwenye hatima yako, hata kama ukaisonga njia yako, itafikiwa hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Uliyepewa kuwa mfanyabiashara, inuka ukafanya biashara. Uliyepewa kuwa mhubiri, inuka kuhubiri Injili. Uliyepewa kuwa mkulima, lima sana. Haleluya! Shout and say amen. Naomba ukae, mtu wa Mungu. Kwa hiyo leo tuna suffocate makanisani. Hii nawapa ni password. Usione watu wanakuja makanisani, wamama wamependeza vizuri, wana eleni, wana vitu vizuri, ukafikiri kwamba mambo yao ni mazuri sana. Watu wana njia na njia zimefungwa. Ila wakija tu ibadani amependeza na perfume huwa hakosi. Lakini njia za kwenda kwenye hatima yake ya ndoa ni ngumu sana. Kila akigusa mahala ameachwa. Anawaza jamani ni nini hii? Akigusa huku hapaendi. Akisema nifanye biashara, ameanza biashara ya chakula siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu inapita sheria, upanuzi wa barabara. Alafu anakuambia kibanda chako kimeingia mita 3. Wanatumwa wagambo kuja kukagua, vunja kibanda, wanabeba masufuria, mtaji hamna, unaanza moja. Kwa nini? Kila njia zimefungwa kila mahala. Hebu sema kwa jina la Yesu, njia za maisha yangu zilizofungwa bila mimi kujua, kwenye wiki hii kitaeleweka, zifunguke kwa jina la Yesu. Amen. Jipigie makofi mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba, unaweza kuwa unaimba praise and worship, unaweza kuwa ni mtu mtaua umetulia tu, lakini kama njia imefungwa hauwezi ukaenda. Na mambo ya rohoni yako kiprinciple, yako kiprotokali zaidi. Rohoni hata kama ukaijua shida yako, lakini kama hauna password za kutoka hautoki. Narudia tena, kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ukajua shida yako ni nini, kwa mfano kuna mtu unajua tabu yako wewe kabisa, tabu yako wewe ni asili yako inakataa, hutakiwi kwenda. Kuna watu asili zao asili yako haikuruhusu kuwa mtu mwenye fedha au kupata kazi. Asili haikuruhusu kukaa kwenye ndoa. Asili, yani asili yako haikuruhusu, huwa muolewagi kwenye hiyo asili. Sasa wewe uliyeolewa unaandamwa na matatizo, ili utoke kwenye ndoa urudi kwenye system ya asili. Kwa hiyo unaweza ukajua tatizo, mimi kwa kweli kwetu sisi bwana huwa hatuolewagi, tuna tatizo sana kwetu, tuna mambo kadha wa kadha, lakini unajua shida ni nini. If you don't have a password, kama hauna password za kusema okay, tatizo langu mimi ni hili, ninatokeje hapa? Ukikosa password ya utoki, utakuwa unazunguka tu kanisa A, kanisa B, kanisa C, kanisa. Na ndio maana kuzunguka kwenye makanisa mengi sana, of course unatafuta suluhisho. Kuna mahala unaweza ukazipata password, lakini kuna mahala sio password ndio wakakaza zaidi. Ndio maana ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amen. Ni muhimu sana kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu kwenye familia yetu sisi watu huwa hawazai watoto. Shangazi hajazaa, fulani hajazaa, hata mamangu mwenyewe kwa historia ni kwamba alikwenda kwa mganga ndio nikazaliwa mimi. Yaani kuna makorokoro mengi, lakini sasa ili uweze kutoka lazima utulie, umuulize Roho Mtakatifu, hapa panaendeje? Na kitu kibaya zaidi, watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu unaongea naye formally sana. Sometimes Roho Mtakatifu yuko kawaida sana, unaweza kuongea naye, ni rafiki. Unaweza kuongea naye hata ukiwa umekaa kwenye kiti hapo, ukasema kabisa, Roho Mtakatifu, naomba nizungumze na wewe katika jina la Yesu, in a very simple way. Amen. Haimaanishi kwamba kuongea na Roho Mtakatifu ni lazima upendeze kwanza, perfume, si lazima, sio. Unaweza kuwa in a normal condition ukasema, Roho Mtakatifu, unanifahamu mimi Sauda nilivyo.
Kwetu tuna shida kubwa sana, nafanyaje kutoka hapa? Hebu ninaomba Roho Mtakatifu niletee mtu atakayenishika mkono anitoe hapa. Wewe ni Mungu wangu na kuamini. Hivyo tu umeshaongea naye. Si umpigie makofi Roho Mtakatifu nyie. Amen. Na ukisema hivyo anakusikia. Kwa nini kwambie? Unajua kabla ya wewe kukaa hapa kwenye kiti, kwenye ulimwengu wa roho wanakujua wewe sana kuliko wanavyojijua. Ulimwengu wa mwili hatujuani. Hapa tulipo tunaonana tu nyumba zetu za nje. Of course, sisi ni roho wenye nafsi, tunakaa ndani ya hii miili. Na nielewa jamani, eh? Manake kwenye huu mwili mimi na wewe sijawahi kukuona brother, mimi naona mwili wako. Na uona tu mwili wako, lakini ulimwengu wa roho wakikuchungulia wanajua huyu Jessica ana kipawa kikubwa cha biashara. Akianza biashara ya ubuyu huyu anatoboa na anaiokoa familia yake. Cha kufanya ni nini? Zibeni njia zake zote za biashara. Ndio pale sasa unaenda kuomba mkopo, mara una vigezo vyote upewi. Na hata ukipewa mkopo, cha kwanza nakumbuka bajeti yangu mimi ni 300,000, mkopo alionipa 500,000. Ila 200,000 wacha nianze. Unaanza kubunya mkopo, unakula mkopo, unakula mkopo mpaka unajikuta umeisha, hauwezi kufanya kile ambacho kimetakiwa kufanya. Unaanza kujisema haya, ningejua. Na ndio maana kuna watu wanakumbukaga shida zao baada ya hela kuanza kukatika. Zikiisha ndo nakumbuka, hey, sijanunua remote ya redio. Wanafunga njia. Njia zako zifunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo utakuja uone kwenye maisha yetu sisi, kuna watu njia za kwenda kwenye utele wa biashara zimeshafunga tayari. Kuna watu kwenda kwenye biashara na kuolewa na kuzaa watoto zimeshafunga tayari. Siwezi mimi kusahau dada mmoja ambaye aliwahi kuniconsult. Aliwahi kuniuliza akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba unishauri jambo. Mimi unaponiona hapa, nina mwaka wa 4 nimeolewa, lakini ndani ya ndoa yangu sijawahi kubahatika kupata mtoto. Yule dada mimi nikamuuliza, okay, hebu niambie basi unafikiri tatizo ni nini? Nikajaribu kuanza kumpembua yeye kwanza, ili kwanza kujua anajua tatizo lake ni nini. Akaniambia kweli, akasema kwetu sisi huwa hawazai. Nikichunguza dada zangu wote wameolewa, lakini wote hawana watoto hata mmoja. Mimi nikaanza kuwaza, kwenu nyinyi hawazai, mbona wewe umezaliwa? Lakini nikaanza kujua kwamba hapa sio ishu ya kwao hawazai au wanazaa, ni ishu ya njia za mtu fulani kwenye asili zinaweza zikafunga. Kwenye familia yako haimaanishi wote njia zao zitafunga, sio. Njia zinafunga kwa mtu ambaye ni threat kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unapokuwa una struggle kwenye maisha yako, unatafuta maisha sana, mambo ni magumu, lakini kuna mtu hayamjui hata Mungu, yanafanikiwa mpaka unawaza. Usitishwe na yeye. Yeye kwenye ulimwengu wa roho ni mwepesi sana, ila we ni mzito, ndio maana unasongwa. Amen. Unapokuwa mzito rohoni, wanajua kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Tukimwachia aende anakoenda, sisi ufalme wa giza tutapata aibu, na tumetumwa kumzuia. Cha kufanya tufanye manuva yetu ili kwamba anapotakiwa kwenda asiende, tumchengeshe kushoto wakati baraka zake ziko kulia. Mimi nasema uliyefanyiwa hivyo kwenye wiki hili na kurudisha kwenye njia yako, uende kwenye hatima yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie leo uende kwenye njia yako aliyokuitia Bwana, aliyokuitia Bwana. Haimaanishi kwamba ukipita njia zingine haufiki. Utafika, lakini ukiwa umechoka. Na nielewa jamani? Kama wewe unatoka hapa unaelekea Buhongwa, kama unaelekea Buhongwa, lakini sasa kuna njia kupita ili uende Buhongwa. Wewe ukiamua kurudi hii njia ya Shinyanga, alafu ukakatie Kahama ili upinye pinye kona ufike Buhongwa, utafika, lakini utakuwa umechelewa sana. Tofauti na yule ambaye anakwenda straight kwenye njia ya Buhongwa. Kwa hiyo mshangilie Bwana kwa makofi. Sasa mnapiga sana makofi, mnapiga sana makofi. Kwa hiyo sijui sasa makofi haya ni ya neno la uzima au hawa watu wanafurahia sana Injili. Hebu jishangilie, haleluya.
Kwa hiyo unaweza kuwa unaelekea kwenye hatima fulani, lakini ile njia yako ya kwenda kwenye hatima, a destiny, kitu gani kinaitwa hatima? Hebu nikufafanulie kidogo, mtu wa Mwanza. Unaposema hatima, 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 hatima ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu amemkusudia mtu kuyaishi hapa duniani kabla hajarudi mbinguni. Kila mmoja uliye hapa unayo hatima ya maisha yako. Nilionayo mimi ni tofauti na prophet alionayo, ni tofauti na kaka hapa, tofauti na huyu dada. Kila mmoja ana ya kwake. Ni jumla ya mambo yote, lakini ndani ya hatima yako kuna makusudi mengi mengi. Hatima ni moja, lakini ndani ya hatima inabeba makusudi mbalimbali. Kwa mfano, unamwona Bwana Yesu, hatima yake ilikuwa ni kuja kuukomboa ulimwengu, lakini ndani alikuwa na makusudi mbalimbali. La kwanza, kuzivunja kazi za Ibilisi. La pili ilikuwa ni kutoa msamaha wa dhambi. La tatu ilikuwa ni kuponya wagonjwa, kutakasa. Yale yote ni makusudi ambayo Bwana Yesu alikuja akawa anayafanya, lakini hatima yake ilikuwa ni kufa msalabani ili amkomboe mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokupa hiyo hatima yako, maana yake kuna mahala Mungu anakutegemea uende. Lakini sasa kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakakuchungulia wakajua wewe unaelekea wapi na umeletwa duniani ili uwe nani. Unajulikana sio kwa sababu leo umesoma au umeolewa au maisha yako yameanza kuchanua, sio. Unajulikana tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia nikuonyeshe jambo. Kitabu cha Yeremia. Yeremia nabii wa Mungu huyu, sura ya kwanza. Jeremiah chapter 1, sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4. Nisome kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, mimi nakujua wewe Yeremia, na kabla hujazaliwa wewe nimeshakutakasa tayari. Neno hili linatupa certificate ya kujua kwamba kabla haujaitwa Jasmine, kabla haujaitwa Peter, kabla haujaitwa Farida, ulishajulikana tayari wewe ni nani tangu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu anamwambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Yeremia hajamaliza chuo cha unabii ndio akaitwa kuwa nabii? Hapana. Tangu alipokuwa kwenye tumbo la mama yake alijulikana ni nani. Nikupe mfano wa pili, kitabu cha Mathayo. Nikupe mfano wa pili, kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya pili ule mstari wa kwanza. Nataka nikupe mfano wa kibibilia na sio tu maneno yenye hekima za kiwanadamu. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia takatifu inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Huyu ni Yesu amezaliwa, lakini kabla ya Yesu kuzaliwa, hawa mamajusi, magicians hawa walikuwa wanatokea mashariki ya mbali sana. Ni sawa na leo useme nchi kama Mongolia, mbali sana, Bangkok mbali kule Vietnam. Kutokea kule mpaka kufika Middle East, kufika Israeli ni zaidi ya masaa 3. Hiyo ilikuwa ni kwa ndege, leo kwa ndege. Lakini kwa kipindi hichi kulikuwa hakuna mambo ya ndege, there is no flight wala jeti. Walikuwa wanasafiri kwa usafiri wa majini, wanasafiri vitu vinaitwa ngalawa. Na walikuwa wanasafiri kwa kutumia upepo unaitwa monsoon wind. Monsoon wind ni upepo unaosafiri seasonally. Yaani unakwenda upande mmoja miezi 6, alafu miezi 6 unakwenda upande mwingine. Lakini hawa watu wakaianza safari kule mpaka wanafika mahala alipozaliwa Yesu, manake ni ndani ya miezi 6. Kwa hiyo waliiona nyota ya Yesu kabla hata Yesu kuzaliwa, walishajua nani anazaliwa pale kwamba ni mfalme.
Shangilieni mfalme, haleluya. Sababu hiyo sasa wakaanza safari ya kuifuata ile nyota. Kumbuka wamefika wakakuta Yesu ni kachanga, wakamletea zawadi pale, manemane, uvumba na vinguonguo kama ni vya mtoto. Biblia haijasema kwa habari ya viatu vya watoto, nepi haijasema, imesema tu zawadi, manemane, uvumba na vitu vingine. Lakini kwa nini wameiona nyota yake tangu miezi 6 iliyopita? Wameianza safari kuja, wanafika na kakuta kachanga. Kwa hiyo kabla hajazaliwa Yesu alishajulikana ni nani. Maandiko haya yatubebe kututhibitishia, kabla ya wewe kuwa hivyo, kabla ya mimi kuvaa tai na kulisema neno la uzima, tayari ulimwengu wala ulishajua mimi ni nani na wewe ulishajulikana ni nani. Haleluya. Na ndiyo maana njia zetu zinafungwa. Kwa sababu gani? Zinafungwa kwa sababu kwenye ulimwengu walio tayari watu wameshapipu, wameshachungulia, wakajua huyu ni mhubiri, huyu mkimwacha aende kwenye uhubiri huyu tumeumia. Hebu fanyeni mambo, zuieni zuieni njia zake, tumzuie angalau. Na ndio maana fanya research, anzeni na baba yenu yuko hapa. Tafuta muda muulize, baba wewe ulianzaje? Kabla ya kusema haleluya ulikuwa nani? Anakwambia kama aliwahi kuchimba mkaa. Chimba mkaa, amelima matikiti, kalima maembe we, kalima mapera, mambo yamemshinda. Mpaka Mungu akamwambia sasa ni wakati wako. Njia yako imezibwa sana, sasa ni wakati wako. Jambo moja la kunotice kwenye maisha yako, njia inaweza ikafungwa usiende unakotakiwa kwenda, iwe ni kwenye uzao, kwenye ndoa, kwenye furaha ya ndoa, ama utele wa maisha, ikafungwa kabisa, no way out. Lakini uchawi huwa una expire, ila upako hau expire. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu wanaweza kuwa wamekuangia tangu ukiwa mdogo ukalogwa. Of course watu wanalogwa, kulogwa kupo, nisikutie moyo, watu wanalogwa, wanalogeka. Mwambie mwenzako wao wanalogwa kweli, wanalogwaga. Mwambie tu wanalogwaga. Mwambie ukiwa umekunja sura kidogo, wanalogwaga. Kupo. Usiseme kwamba mtumishi nashukuru Mungu uchawi ulishaisha. Upo na wanalogeka. Kwa hiyo wanaweza kufanya mambo yao ili kuzuia njia zako za hatima, lakini uchawi na ubaya waliofanya huwa una expire. Uki-expire ni wakati wako wa kuchanua. Mungu, unaona unatoka mamajusi kule kuja mpaka kwa Yesu, akajua aliyezaliwa ni nani. Wewe ulipotungwa mimba na babako, tititi, tumbo la mamako, mama na tumbo mjamzito, ujauzito wako, rohoni ulishajua kabisa anayekuja huyu ni nani, kwa sababu kuna kiashiria kwenye ulimwengu wale wanayezaliwa ni nani. Na ndio maana kuna watu mko hapa mtakuwa mashahidi. Kati ya ujauzito uliowahi kuubeba, kati ya watoto uliozaa, kuna baadhi ya watoto, kuna mtoto alikusumbua sana, yule mchunge vizuri, kesho yake ni kubwa mno. Mimi nawapa password sasa. Na nisikia jamani, mimi nawapa password. Ukiona kwenye maisha yako una matatizo sana, kila ukigusa mahusiano umeachwa, umegusa huyu umeachwa, unakwenda na huyu anaisha kukuzalisha anakuacha, unabaki na mtoto wako unaitwa single mother. Na kutia moyo, huyo mtoto mtunze sana, ana kitu huyo, ana kitu na atakuwa mkubwa kwa jina la Yesu. After all, kibibilia niwape siri, kila aliyezaliwa katika mambo ya ajabu ajabu alikuwa mtu mkubwa. Mchunguze Suleiman, alizaliwa ndoa ya nje kwa makosa, lakini tazama ndio tajiri. Hakuna tajiri atakayetokea kama Suleiman, na Biblia imesema hayupo. Alikuwa tajiri mpaka akaona mke mmoja amtoshi, akawa nao wa kutosha. Wewe leo mmoja tunakutoa jasho. Sio kwamba nakutoa jasho eti umwezi, sio, hauna cha kumlisha. Lakini alikuwa tajiri Suleiman. Chunguza watu kadha wa kadha kwenye Biblia wametungiwa mimba kwenye mazingira magumu magumu sana. Angalia Nabii Samueli, mama yake anamtafuta mtoto miaka mingi, analala hekaluni, ananena kwa lugha, anaonekana mlevi kanisani, kumbe ni mama anatafuta uzao. Wamefunga njia ya uzao ili asizae, wakajua wanamkomesha. Kumbe wakati wake ulipofika, alichokizaa ndio kikawatakasa wengine. Amen. Unaweza kuzuiwa njia zako, lakini the moment njia zikifunguka, Mungu ana tabia ya kukompensate miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu na madumadu kwa jina la Yesu. Yoyote uliye hapa ambaye njia zako zimefungwa, Mungu akurudishie mara mbili kwa jina la Yesu, uyapate uliotakiwa kuyapata, kama ni ndoa, kama Ni biashara, kama ni kazi, kama ni uchumba, upate kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Leo makanisani watu hawaishi kufunga na kuomba, watu hawaishi mikesha, hawaishi kumtafuta Mungu. Wakristo ni kama askari mwenye silaha zote, full combat. Tuna silaha ya damu ya Yesu, tuna silaha ya jina la Yesu, tuna silaha ya Roho Mtakatifu, tuna ngao ya imani, tuna umoja wa ndugu, tuna silaha zote tumejifunga. Lakini sasa bado njia zetu zimefungwa kwa sababu kuwa na silaha bila kujua namna ya kuitumia si kitu. Akija hapa askari mwenye bunduki na masilaha kadha wa kadha mengi mengi na mabomu, lakini hajui kuyatumia, tutamnasa makofi na masilaha yake, atakaa chini. Kwa nini? Unazo hazikusaidii. Ndio tulivyo watu wa Mungu wengi, tuna silaha nyingi sana, ngao ya imani. Kuwa na imani hata kidogo, kuamini tu kwamba Yesu alikufa akafufuka, imani hiyo sio ya mchezo. Kuwa na imani, watu tunafikiri kwamba mpaka upite eti na kwenda kufufua wafu na kutoa mapepo, wala sio. Kwanza hiyo wala hata sio imani, hiyo inaitwa matendo ya imani. Ndio yale kumwombea mtu, Yesu akachukua akapakaza tope akamweka mtu kwenye macho akamwambia nenda kanawe. Unaona mtu mmoja akaambiwa nenda kanawe, kajichovya mara 7. Yale ni matendo ya imani. Ukienda kufanya kutenda kwa kuamini unapona kweli. Lakini kuwa na imani mfano wa punji ya haradali kadogo tu, yani kuamini Yesu ni Mungu, imani hiyo usifanye mchezo. Ndio maana wewe sio mtu wa kawaida, sio. Ulimwengu wa giza umefanikiwa sana kutu brainwash kwamba ili uwe na imani lazima unene kwa lugha, tena kwa kurukaruka. Ndio nakuta watu makanisani rikapo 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 zinakuwa nyingi sana. Sio baba, sio kwamba likapo ni mbaya, ni nzuri. Mwangalie mwenzako, mwambie likapo sio mbaya, ni nzuri sana, lakini ujue kuzitumia. Kuwa na silaha sio issue. Issue ni namna ya kuutilize silaha ulizonazo. Ukiweza kuzitumia silaha ulizonazo unavuka. Usipoweza utakuwa pale pale. Ukifuatilia vizuri sana makanisa mengi, kwa mfano makanisa mengi yawe ya Kipentekoste, yawe ya kinini, yawe ya kuna watu wanaimba, wanaomba, mtu ananena kwa lugha, akiwa anaomba unaona kabisa anapiga chini, mpige shetani, anachukua kiboko, anampiga kweli. Ni imani ile. Yale ni matendo ya imani, usimcheke yule. Anasema nakuchapa shetani, chwa fimbo ya kwanza, usimcheke, ujue ameaminishwa nini. Wewe mpole, baki na likapo yako. Sawa eh? Kuna vitu vinaitwa matendo ya imani, baki na likapo yako, kwa sababu juu yeye na Mungu amepatana nini. Wewe unamkumbuka Bwana Yesu? Bwana Yesu aliwahi kumkuta mtu mmoja kipofu, akatema mate chini, alafu akafanya tope, yani akaulainisha udongo kwa mate yake Bwana Yesu, alafu akampaka ule kipofu kwenye macho, alafu akamwambia nenda kanawe kwenye birika. Leo hii baba akifanya hivyo, leo hii nimetua hapa, mtumishi wa Mungu Mwalimu Aaron Ulaya kutoka Dar es Salaam, naambia haya, nataka nianze kuwaombea, panga mstari hapo, alafu nianze kutema mate chini. Nafanya, utakaa wewe utasema tu ndio manabii wa uongo hawa. Lakini Yesu alifanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni matendo ya imani. Huwezi kumwaccuse mtu kwa sababu hujui kakutana nini na Mungu na Mungu amempa maelekezo gani. Amen. Lakini matendo haya ya imani yawe na namna ya kumtukuza Yesu. Ukiona tendo la imani anajipaisha mtumishi mwenyewe, kuna tatizo hapo, beba vilago vyako, kimbia. Haleluya, watu wa Mungu. Simumshangilie Bwana, mbona mnajisikia vibaya? Kwa hiyo kila mmoja uliye hapa, kabla ya kuwa hivi ulivyo kwenye ulimwengu, wale walijua we ni nani na wakajua capability yako ya kiroho. Wanadamu ni roho zenye nguvu sana, na ndiyo maana mwanadamu, roho ya mwanadamu akiamua kuwa mchawi anakuwa hatari sana kuliko mapepo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana asili ya kimungu, ana asili ya kimungu, ana maono ya kimungu, ana nguvu zenye chembe chembe na Mungu. Mwanadamu akiamua kuwa mchawi anakuwa mbaya sana kuliko mapepo. Na ndio maana shetani anachokifanya, anageuza akili za wanadamu ili awachukue wao kuwatumia alipige kanisa.
Wanalolipiga kanisa, kimsingi mapepo hawana nguvu, ila wanadamu waliofanywa kuwa wachawi na wabaya ndio wanaloga wenzao. Kwa hiyo hata malaika mtakatifu akikutana na mwanadamu ambaye ni mchawi anakuja kukuloga wewe, malaika hawezi kumkata mapanga eti amfyeke amuue. Huwa hawafanyi hivyo. Malaika anachokifanya anamtisha yule aondoke, kwa sababu anajua huyu ni mtu amedanganywa. Kuna siku atakutana na neno la uzima ataokolewa. Amen. Ndio maana yale maombi yale nyonga mchawi kwa namna ya kiroho. Hata unaposema nyonga mchawi, kinachonyongwa ni ile roho iliyoko nyuma yake. Na nielewa jamani? Ndio maana kwenye Mwanzo watu wanajuaga hivi, Mungu aliwahi kumlaani mwanadamu. Mungu hajawahi kumlaani mwanadamu hata kidogo. Mungu aliilani ardhi kwa ajili ya Adamu. Sio Adamu, aliilani ardhi. Mwanadamu hajalaaniwa na Mungu hata chembe. Mwanadamu ana baraka zote za Mungu. Yaani wewe una baraka zote za Mungu. Zote unazo. Amen, watu wa Mungu. Sababu hiyo wanapojua sasa kwenye ulimwengu wa roho wito uliopewa wewe ni mzito, wanaanza kukutafuta kwa namna ya kiroho. Wanaweza kuzuia njia zako tangu ukiwa na miaka 3, wakakuzuia wewe, maisha yakawa magumu, unakuja kuachiliwa ukiwa na miaka 50. Hata kama wakikuachia ukiwa na miaka 60, Mungu ana namna yake ya kufanya, kutumia miaka 3 tu kukamilisha yote uliyotakiwa kuyafanya. Nansikia jamani, eh? Ndio maana Biblia inasema Mungu hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati wake na majira na nyakati za kila mmoja. Kwenye Biblia kuna story ambayo kwangu mimi ni very sad story. Bwana mmoja Mungu alimleta hapa duniani. Fungua na mimi kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu. Uone habari hizi kitabu cha Marko. Mambo haya ya ajabu sana. Marko Mtakatifu, hii sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, yule bwana kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi. The book of Mark chapter 5 and verse 1. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari. Kuna watu wanafungua Marko bado. Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mtu huyu Mungu amemleta duniani akiwa na destiny yake na hatima alionayo, lakini njia za kwenda kwenye hatima yake zilifungwa sana. This man was a gospel preacher. Huyu bwana alikuwa ni mhubiri wa neno la uzima. Mungu amemleta, amezaliwa kama mtoto, anaishi kama mwanadamu, anakula kama mwanadamu, anajamiana na watu, anaishi na watu, ana socialize as a human being, lakini ndani yake ana enableability, ana enablement ya kimungu ya kulihubiri neno la uzima. Ila viumbe kwenye ulimwengu wa roho wameshadetect kwamba huyu bwana ni nani, wakamjaa kama mapepo, wakampeleka makaburini. Jamaa anaonekana ni chizi, kumbe ni mhubiri. Kuna watu unafikiri wewe ni matasa, kumbe wana baraka za Mungu, wakizaa wanazaa kweli kweli. Niwape mfano kidogo wa Bwana Yesu. Aliwahi kutenda jambo Bwana Yesu mahala, alafu mama mmoja akasema hivi, limebarikiwa tumbo lililokuzaa wewe na matiti ulionyonya. Maana yake kumbe kuna uwezekano tumbo la mtu likabarikiwa. Tumbo linaweza kubarikiwa. Likibarikiwa tumbo hautozaa watoto wa kawaida. Amen. Unakumbuka kwenye Biblia kulikuwa na mtu anaitwa Penina na mwingine Hana. Hao wote wawili walikuwa ni wanawake kwenye nyumba fulani. Lakini Kapenina kila mwaka kanafyatua watoto, kanazaa matoto, yani tutoto twingi, alafu alikuwa anamdolishia Hana. Anamwambia unaendeleaje wewe? Kwa sababu gani Hana azai? Ametulia, anamlilia Bwana. Aliyecheleweshwa kwenye njia zake, siku ikifunguka utamuogopa. Kama uko hapa unajua kabisa mimi mwenyewe njia zangu amenichelewesha sana, na kutia moyo, you take time and relax.
Bwana atakutokea wewe, atazifungua njia zako. Wewe utakuwa msaada kwa watu kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa damu ya mwanakondoo. Hebu simama useme amen. Shout and say amen. Naomba ukae. Kamama kalikuwa kanamdolishia Penina, anamdolishia Hana, anamwambia unaendeleaje wewe tasa? Siwe mwanamke kuzaa. Kuna maneno akina mama na maneno sana. Mwanamke kuzaa bwana, mwanamke kuzaa. Kwa hiyo yule ambaye ana changamoto ya uzazi anakuwa inferior, anasema anyway, Mungu ni mwema, Mungu ni kenyewe, kanamdolishia sana. Leo hii ukichunguza kwenye Biblia matoto ya Penina ni akina nani? Hata hatuyajui na hatuna mpango wa kuyajua. Lakini tunamjua yule tu aliyezaliwa na mwanamke ambaye alionekana kuwa tasa. Shangilie Bwana kwa ajili ya Samueli. Shangilie Bwana kwa ajili ya Samueli. Ukimuona mtu yeye Tigo Pesa, anauza ukwaju, ana madaladala, ana kibanda cha sijui nini, ana vingi vingi sana, ana vingi vingi sana. Huyo naye ni njia zake, usishtuke. Usiumie wewe ambaye hauna kitu, wala usimuonee wivu, wala usimuonee kijicho. Wewe relax na wewe kwa wakati wako Mungu atakufungulia. Mungu atakufungulia. Mungu sio dhalimu, Mungu anawapenda wote. Huyu mtu alikuwa ni mhubiri wa neno la uzima. Amekuja akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida. Hebu checkishia hii story. Fuatana mimi kwenye Biblia yako takatifu. Angalia ule mstari wa 18 sasa. Tuanzie mstari wa 18. Uone habari za huyu mtu baada sasa Yesu kutoa mapepo akaingia kwenye nguruwe, nini kiliendelea? Marko sura ya 5 mstari wa 18. Na alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Mstari wa 19. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mstari wa 20, chungulia Biblia yako hapo, hebu cheki Biblia hiyo inasema nini. Mstari wa 20. Akaenda zake, akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu mchana, sorry, watu wote wakastaajabu. Kwa nini watu wote walistaajabu? Kwa sababu walijua huyu ni chizi maarufu. Walijua huyu ni mwenda wazimu anakaa makaburini. Walijua huyu kafungwa na minyororo sana anakaa makaburini. Kuna watu leo ni makahaba na wewe unamwona kama ni kahaba, ila Mungu anamtunza, anajua huyu sio kahaba, huyu ni mwimbaji muhimu sana, miaka ijayo atanifaa. Kuna watu wana vipawa. Shida ni kwamba njia za kwenda kwenye kutimiliza kipawa zimefungwa. Kipawa kipo, una neema ya Mungu, lakini sasa hiyo neema iwe wazi, watu waione. Namna ya kupita pita ili watu wakuone kumefungwa. Niwaambie jambo kidogo lililowahi kunikuta mimi. Mimi nimeanza kuhubiri Injili sio kanisani wala sio popote. Mimi nimeanza kuhubiri Injili barabarani, natembea mwenyewe mwenyewe. Nahubiri kwa kutembea mwenyewe, nasoma maandiko, imeandikwa Mathayo, of course nasema Mathayo lakini mstari sio wa kweli, najilopokea. Mathayo 2:2-2, nasema Mungu anasema, nikiwa natembea na practice the way of preaching. Najaribu ku na haleluya, na nikawa naiga sauti za wale wengine. Unajua kuna notion tumewekewa kichwani, ili uwe mhubiri lazima uwe na sauti nzito.
Mungu anasema.
Si sawa, sio kweli, ni ujanja tu fulani. Kila mtu, na ndio maana mimi napenda kuwatia watu moyo wakae kaa kwenye mafuta yako. Kuna watu by nature tu wana sauti nzito. Sasa wewe mwenye sauti kama mimi ya kawaida, ukitaka kulazimisha uwe na sauti nzito kama prophet pale, nitapasuka mishipa ya damu. Natakiwa nikae pale pale. You should not fake it. Be as you. Unanielewa jamani eh? Usifeki hata kidogo, kuwa vile ulivyo. Kama Mungu amekupa kitu akakunyima kwa kitu fulani, sio kwamba akupendi, amekunyima kwa faida yako. Kwa sababu akikupa utakuwa na kiburi, afu utakufa mapema uende jehanamu. Unaona ilivyo mbaya hiyo? Kwa ni bora unyimwe kwa kitu, una vingine lakini unampendeza Bwana. Na ndio maana kama mtu uko hapa wasikutishe. Mimi pisikali, waambie sawa.
Hata mimi ni pisikali kwa aina yake. Hakuna aliye mbaya duniani, hakuna. Hata mimi unaniona ni handsome wa kutosha, kama unioni ni wewe. Unaona mambo hayo? Haleluya, watu wa Mungu. Na unapoona we ni handsome usikae unajitengeneza kidogo. Sawa eh? Kama we ni dada unasema mimi ni mzuri sana, unakwenda kwenye kioo, unajitazama unasema, oh Jessica, you are very beautiful lady. Tena zunguka zunguka kidogo. Asa mimi nawapa password ambazo kwanza zitaondoa depression ndani yako. Kwa sababu kuna wengi wana depression hapa, inapita miezi 6 hakuna aliyekwambia hata we mzuri sana, hayupo. Usitegemee atakuwepo, hawapogi. Akikwambia we mzuri sana, ana lake. Kuna kitu amekificha huku nyuma. Ili useme tu, anakwambia dada umependeza sana na uzuri unachangia wewe, unaenda kuanguka. Unajiambia mwenyewe. Ukifanya hivyo, hiyo ni self therapy. Huo ni uponyaji binafsi. Unaitune nafsi. Yaani kama we ni mama uko hapa na bado hujabahatika kuingia kwenye lango la ndoa na mahusiano, kama unajiona kwamba mimi jamani, umri wangu nimeshafikisha 30 na kitu, na kutia moyo. Kuna mkaka ana 30 na kitu na yeye hajaoa. Unanisikia? Ukijiona wewe una 50, unasema jamani, sisi wa mama wenye 50 sisi maisha yetu yashatupita. Haijakupita bado. Kuna baba yuko mahala na yeye ana miaka 50. Haleluya, watu wa Mungu. Ondoa stress, kwa sababu niwaambie jambo. Ulimwengu wa leo umejaa tortures, umejaa torturing. Yaani wanaweza kukutocha we maisha yako, wakaruni maisha yako yote. Ukianza kujipima huna mtoto. Hakuna hata mwenye tarajio la kukuoa. Hata nakwambia I love you, I love you, baada ya wiki ya pili tu kakuzimia simu. Yaani mpaka unawaza jamani, wote anakuja kaka vizuri sana, I love you so much. Anakuja Bashiru mmoja, yani anakuja Bashiru kana kwamba anakuoa wiki ijayo. Kumbe liongo. Akishakuzalisha mtoto anakudampu. Anaona huyu naye kashazaa, unabaki pale mtoto wa kwanza baba huyu, mtoto wa pili baba, una watoto wanne wote baba tofauti. Wewe jitie moyo, tulia vile. Kati ya watoto wanne kuna mmoja ni nabii. Tulia. Tulia, jitie moyo. Haleluya. I am telling you the truth. Nawaambia ukweli kwa sababu ulimwengu wa leo wanajua dada we kabla hujazaliwa ni nani. Wakijua wewe umezaliwa na huyu, wanachokifanya cha unafikiri kwa nini? Hey. Unafikiri kwa nini Bwana Yesu alipozaliwa, alipotungwa mimba Bwana Yesu, Yusufu alitaka kumpiga kibuti Mariamu. Unajua hiyo? Yaani Yusufu aliwaza amwache kwa siri. Yaani aseme tu I love you so much, tunaoana wiki ijayo tunaoana, afu mjamzito. Kwa hiyo Yusufu alitaka kimya kimya. Malaika alichokifanya, alimkamata Yusufu akasema hakuna kumwacha huyu, rudi. Kwa nini? Kwa sababu malaika alijua we Yusufu ukimwacha huyu mama, mtoto atakayezaliwa atazaliwa kwenye mwamvuli wa roho ya kukataliwa. Akishazaliwa na roho ya kukataliwa Bwana Yesu, inabidi aanze kupambana kuivunja roho ya kukataliwa kwanza ndio atuokoe sisi, asingeweza. Ndio maana akakamata Yusufu, ngwen, rudi. Mwenye akarudi Yusufu, baby I love you so much. Baba tunaelewa baba tulio hapa. Unatembea na mkeo na mtoto, unajua tu mtoto sio langu, lakini wanakwambia baba Yesu unaendeleaje? Najibu salama, lakini mwana anajua tu. Unanielewa eh? Akazuiwa, sasa kuna watu wako hapa wamezaliwa, alafu yule mwanaume aliyekupa mimba akakuacha. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua huyo mtoto ni nani. Wanachokifanya cha kwanza azaliwe aishi kwenye kukataliwa. Ndio maana mimi huwa nawaonya waliooana wanaotafuta watoto, nawaonya. Acheni yale mambo ya tunataka mtoto wa kike, acheni yale. Acheni yale mambo. We muombe Mungu akupe mtoto, inatosha. Mnanisikia jamani? Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari sana. Watu wanaozaliwa sio wa kawaida, kwa sababu dunia sasa inaelekea mwisho. Shetani amehama kuzimu, anakaa kwenye maisha ya watu kabisa. Live unamuona wewe ni mama Sutimbe anatembea, kumbe ndani yake kuna mikoba ya uchawi, mapepo kutokea kuzimu. Mungu hawezi kutolerate, hawezi kuvumilia hilo swala. Na yeye Mungu analeta uzao ambao Nje unamuona ni Joshua, kumbe ndani ni malaika mtakatifu ametulia, anasubiri wakati wake. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza kumuona kwa nje ni prophet, ukamsema tu baba baba, lakini ndani yake ni malaika kabisa. Akikaa anaona yule ni pepo, yule mwizi, yule na Ndio maana unasema hivi, nabii, nabii kaniona, nabii, nabii, nabii. Ndani kuna roho ambayo wewe hujui imetulia pale ndani. Kwa sasa anaweza kuoperate kama prophet, nabii wa Bwana, akaoperate kama mtume wa Bwana, akaoperate kama mwinjilisti, kama mwalimu, ila roho iliyoko ndani huijui. Utaijua tukiwa tunafika mwisho wa dunia, ndo anafunuka sasa. Itafika wakati injili sio yale mambo ya haleluya, Mungu anapenda, haleluya, sio hayo. Itafika wakati injili anakuja kiwete na magongo, simama nenda. Kiwete na magongo yake huyo. Kwa nini? Kwa sababu mavuno yatakuwa mengi. Yakiwa mengi hatuna muda wa kuanza kukemea pepo dakika 10, wanakusubiri kula watu wengine 20, 50, hautoweza. Mungu ataachilia upako wa kugusa tu, simama nenda. Huo upako. Mimi sio nabii, mimi sio, ila mimi ni mjumbe wa Mungu. Huo upako Mungu atauachilia kwa sababu za kiufalme. Kuna makanisa ulikuwa unayajua wewe yamepoa, hayo makanisa yataamka kuliko hata yale yaliyokuwa yameamka. Mnanisikia jamani? Kuna upepo unavuma baba, unavuma sana na unavuma kwa kasi. Kuna watu waliosimama wakafikiri wao ndio kila kitu, wakafikiri kwamba wao mbingu ni yao, wengine haiwahusu. Sasa hivi Roho Mtakatifu anapenyeza ndimi za moto kwenye makanisa yote duniani. Watu watainuka kwa kipawa cha Mungu kwa jina la Yesu, na waliocheleweshwa hawatocheleweshwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unaamini hilo sema amen. Simama useme amen. Simama useme amen. Gonga na mwenzako mwambie nyakati zaja, moto utaachiliwa katika makanisa yote, bila kujali dhehebu, bila kujali watu wala makabila yao, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Naomba ukae. Kwa hiyo unaweza kuwa una suffocate, unahangaika sana kwa habari ya maisha yako. Kumbe wajanja kwenye ulimwengu wa roho wamefunga njia zako. Usiende unakotakiwa kwenda. Unamkuta dada anahangaika sana, anafikiri kijana huyu amemwacha. Kijana huyu anakutana kijana mwingine anamtazama hivi, usio kama wale kweli huyu. Anawaza bana, anasema lakini acha niafungue moyo. Haya, na mimi nakupenda, basi tuanze taratibu unioe. Kijana wa watu anateleza. Inafika point mpaka dada anakuwa Concord, amezoea kuachwa. Hata akija yule kweli mwenye nia ya kweli, akija dada, unaendeleaje, unasali kanisa gani? Angalau nimuone mchungaji wako. Anasema wewe naye ishia huko, ndio wale wale. Kwa sababu kazoea kuachwa. Kumbe yule sio wale wale, ana nia ya kweli. Ndio maana mimi nawatia watu moyo. Dada uliye hapa, hata kama umewahi kuachwa mara 50, kuna mara ya 51 anaweza kuja. I am telling you the fact, baba, nawaambia ukweli wanao. Hata kama umeachwa mara 82, relax, usimkatae wa 83 ikiwa anaonyesha nia ya kwenda kwa mchungaji. Amen. Acha wakuache hata 50, acha wakuache hata 40. Kuna yule wa 42 yule, wa 42 yule, utafunga naye ndoa madhabahuni. Haleluya, haleluya. Hata kaka uliye hapa, hata kaka uliye hapa, unaonekana we maisha yako ni komsi komsa, yani hueleweki. Ndio maana unaachwa achwa. Ukimfuata Suzana, nataka nikuchumbie bwana, twende kwa prophet angalau tufunge ndoa, anakushusha, anakupandisha, anakwambia umekosea njia, anakutia moyo kaka. Watakushusha 7, kuna 8, atakwambia twende twende twende. Nakwambia. Kwa nini? Kwa sababu not everyone is good for everyone. Sio kila mtu ni mzuri kwa kila mtu, sio. Unamwona huyu kaka hapa, simama kidogo mtumishi wa Mungu. Unamwona huyu kaka hapa, unaweza kuona huyu bwana ni handsome sana na ana kapalapala fulani hivi kama anafanya kazi kwenye mambo ya hela hela. Unaweza ukafikiri huyu ni handsome sana, lakini kuna dada mwingine akimtazama huyu anasema huyu naye nitampeleka wapi? Wewe unasema utampeleka wapi? Lakini kuna mwingine huyu akimuona anajipitisha kila saa ili asalimiwe.
Shangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Kwa nini nawaambia hivi? Kwa sababu sio kila mtu atakuelewa. Sababu hiyo sasa Ibilisi anaweza kutumia hiyo nafasi ya kukuhubiria kwamba unajiona ulivyo, unajiona hakuna hata anayekutaka. Huyu wa saba naye kakuacha, unajiona ulivyo. Akaanza kukupeleka jiangalie pua yako. Wewe sio kwamba utasikia sauti jiangalie pua, sio. Wewe utaona kuna wazo limekujia, wacha nijiangalie kwenye kioo. Alafu utakuwa focus kwenye pua. Utaanza kujiangalia pua hii, pua hii nimechukua kwa baba, ndio maana inanikosti sana. Haikukosti hiyo. Ni shetani anakuhubiria. Mnanielewa nyie? Shetani anakuhubiria maana yake anaijua hatima yako. Anaweza akaichengesha kwa kusema na wewe kwa njia ya mawazo. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Na ndio maana unapoona wazo lolote baya limekuja kukushambulia, lazima ujue kinacholengwa hapa sio wakati wangu wa leo, na lengwa kesho yangu. Anapambana na mimi ili kuiziba kesho yangu. Ukienda kwenye kioo, hata kama ukijitazama, ukimfikiria Susan alivyo ni pisi kali, ni mzuri sana kuliko wewe, ila ukijitazama wewe jiambie, mimi ni mzuri kuliko Suzy. Alafu sihitaji maelezo mengine, inuka, endelea na shughuli zako. Unasema kabisa mzuri anapita. Unajisemea. Unafikiri dunia ya leo watu kama sisi tuliokaa hivi, watu personal, nani atatuambia sisi ni mahandsome? Nani? Tunajiambiaga wenyewe, na after all hata uniambie usiniambie hainisumbui, na mimi inanitosha, najiambia mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini nawaambia mambo haya? Kwa sababu kesho za watu nyingi zimekuwa contaminated na uovu kiasi ambacho thamani yao wenyewe wameshaivua tayari. Sisi ni Wakristo wenye silaha zote, tuna Roho Mtakatifu, tuna nguvu za Mungu, tuna damu ya mwanakondoo, lakini hatuwezi kuzitumia kwa sababu tumedanganywa kifikra kwamba we are too inferior. You have waited for the prophet only to lay hands on you. Baba, hii niseme mbele yako, watoto wako umewafundisha, lakini lazima uwe imara kusimama mwenyewe katika Bwana. Unatumia maarifa ya baba yako aliyekufundisha kanisani ili kusimama mwenyewe, kwa sababu kuna nyakati mnakwenda kanisa ili mtakuwa wengi, mtapanua hema, kila mmoja akipiga simu kwa mtumishi wa Mungu yule atakufa kabla ya wakati wake, atakuwa hoi. Lazima ujue kujisimamia. Utamtafuta baba kwa kesi zilizoshindikana. Unakwenda kwa mtumishi, kesi hii imeshindikana, nimeamua nije kwako. Anakwambia sema, ili atoe majibu. Sio tu kifua profeti, kifua kifua tu. Unasimama mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza kuwa kwenye maisha yako unayaishi, una focus kwa habari ya maisha ya kuolewa, maisha ya kuoa, maisha ya kazi, lakini hapa katikati kuna giza nene. Ukamkimbilia prophet ya kuombea, apostle akuombee, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu akuombee, lakini password iliyopo pale ni ndogo sana. Kabla ya kwenda kwa prophet, jaribu wewe kwanza. Ukijaribu wewe kwanza, unapata faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, unatengeneza misuli ya kiroho. Unanielewa eh? There are things called spiritual muscles, misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho ni uwezo wa kuvumilia mazito kwenye ulimwengu leo mpaka unatusua. Unaamka kuomba saa 8 usiku, Baba nakuja mbele yako, nakuja mbele zako Bwana, angalia ubinti wangu, bado sijampata mwenza wa maisha. Ikiwa yoyote ameifunga njia yangu, namshughulikia kwa jina la Yesu, naifungua njia yangu. Unapambana. Ukipambana hivyo, usiku ukalala, ukapigwa vichomi, mashambulizi. Ukiamka unaomba, ukiomba hata kama unajisikia vibaya, komaa kwanza. Unanisikia eh? Kuna wakati unaweza unaomba ndio kinazidi kichomi, kinazidi kichomi. Wewe komaa kwanza mpaka kizidi sana ndio inua simu. Kwa sababu adui ana akili, adui anajua hivi. Si unamuona Danieli wewe? Danieli alikuwa anaomba, si ndio eh? Alitakiwa kujibiwa tangu siku ya kwanza, mnajua hilo. Lakini matokeo yake akayapata sijui siku ya ngapi. Shetani anajua, mkuu wa anga la Uajemi alikuwa anajua. Mr. Daniel alikuwa anaomba na ni mtumishi wa Mungu. Ibilisi wa Uajemi hana problem na hilo. Yaani shetani anajua wewe ni mtumishi wa Mungu, anajua wewe ni mtoto wa prophet, anajua.
Isipokuwa yeye anachokifanya, anaziba njia za wewe kupata majibu yako ili uendelee kuomba, kwa sababu anajua katika asili ya wanadamu ukiomba sana huwa unachoka. Ukiliombea tatizo sana unachoka, alafu unakata tamaa. Kwa hiyo anaziba mianya ili uchoke, ukate tamaa. Ukishakata tamaa ndio umekwisha. Lakini matokeo yake sasa, Danieli alikuwa hajui kinachoendelea. Danieli alikuwa anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu. Kama Danieli angejua majibu yake yamezuiwa, angemshughulikia anayezuia, angeachia. Kwa hiyo Ibilisi anaweza kukuruhusu ukaendelea kuomba, lakini kwenye maumivu, akijua tu huwezi kuomba miezi miwili mfululizo, utachemsha, utachoka, utakata tamaa, utaacha kuja kanisani. Anajua yeye anaziba njia upate majibu, wewe omba. Anajua uwezo ukiwa kwenye mwili unachoka, anaziba njia. Kwa hiyo ukiamua kuomba, kama unaona kuna mambo yatokei kwako, amua kuomba kwa lengo la kuzifungua njia zako. Tunapotaka kuomba, naomba kila mmoja nisikilize vizuri. Nimewasomea hapa maandiko mengi sana kwa habari ya njia zilizofungwa. Na watu wengi leo wanachokisafa sio kwamba wao ni wachafu sana wa dhambi, sio. Kwa sababu tunasamehewa dhambi kwa neema, ukiomba tu msamaha umesamehewa dhambi. Lakini wengi tunasafa matatizo ambayo yametokana na njia zetu kufungwa. Kama njia zako zingekuwa zimefunguliwa, kuna mtu usingekuwa hapa, ungekuwa Dubai kwa ajili ya mambo ya biashara. Ndani yako unachojiona wewe, ndani yako ndivyo ulivyo. Isipokuwa sasa unaweza kujiona wewe ni mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa, lakini sasa hatua za kwenda kwenye biashara hazipo. Yaani huoni mwanga, huoni nani akukopeshe. Mimi kwenye kuwa hapa, njia zilifungwa kwanza mara tena na tena. Nikaanza kuhubiri mimi natembea njiani. Natembea, napambana, nikimwona mtu napishana naye nakaa kimya, najisikia aibu. Kuhubiri najisikia aibu. Ilifika wakati mimi mpaka nikawa ndani nasema sasa mambo ya kuhubiri barabarani sio, wacha nifanye mazoezi ya kuhubiri sebleni. Sitting room, nahubiri sitting. Hakuna mshirika, hakuna hata mmoja anayemhubiria, niko nahubiria hewa. Ndio maana mimi kabla ya kuanza kuhubiri hapa mliokaa mamia hapa, mimi nilianza kuhubiria hewa mwenzenu, hewa. Niko sebuleni na kikaptula changu, niko serious, sitaki mchezo. Saa 8 usiku naamka kwa sababu asinisikie, naona aibu. Naanza kuhubiria hewa, nalifuata friji. Mimi naongea na friji. Naliambia friji, Yesu anakupenda. Nasema friji ile alinisikia. Nageukia kochi, kiti, Mungu anakupenda. Nakifungulia kiti Biblia, Biblia inasema. Najifanyia mazoezi ya kuhubiri. Najifanyia mazoezi ya kuhubiri. Kwa nini? Najaribu kupambana na kukuluka, njia zimefungwa kote. Nikafika mahala fulani na kwenda hivyo. Siku moja siwezi kusahau, nikiwa chuoni mwaka wa kwanza, natoka kwenye theater, tunaita madarasa kusomea, na kwenda bwenini sasa kupumzika. Nikiwa njiani nikaangalia nyuma, nikaangalia mbele, hamna mtu, nikaanza kuhubiri kama kawaida yangu. Usiku saa 3 naanza kuhubiri, haleluya, na kwenda. Sasa sijui nilizama, sijui ilikuwaje. Kumbe kuna bwana alikuwa ameinama anafunga viatu, mimi sikumuona. Yule bwana akanisikia, akasema la, jamaa ameshapagawa. Jamaa kawa chizi. Nilipompita tu jamaa akazunguka kwa nyuma, akakimbia njia ya kati bwenini, kwa sababu nilikuwa napenda njia ya mbali ili nipate kamuda ka kuhubiri. Ulishawahi kumtuma mtoto dukani ambaye anapenda michezo eh? Mtoto anayependa michezo ukimtuma dukani haendi kwenye ile njia ya karibu, anazunguka kule ili acheze cheze. Mimi nikawa nazunguka njia ya mbali ili jamaa akapita mkato akaenda kuambia watu bwenini wote chuoni, wakawa wananisubiria, Aaron amekuwa chizi. Sasa mimi nakuja na madaftari twangu, nimeshafika, nikakaa kimya kwa sababu kwenye watu naona aibu. Naona kila mmoja ana hamaki. Wengine wanasema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Nikawa nawaza ndio huyu nani? Nikamfuata roommate wangu nikamwambia, "Aisee, imekuwaje hapa?" Wakaniambia bwana hapa kuna story bwana zimekuja. Nini unavyoona vikundi vikundi hivyo unajadiliwa wewe umekuwa chizi. Mimi nimekuwa chizi mimi? Wamekuona huko ukiongea mwenyewe umekuwa mweu. Sasa mimi nakushangaa mbona uko hivi? Kumbe wanasema mimi ndio pale nikaacha kabisa. Nikasema sihubiri tena mambo ya hewa hewa. Kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza. Unanielewa jamani eh? Mungu alikuwa ananitengeneza. Kwa nini ananitengeneza? Kwa sababu njia ya kule mbele sio rahisi. Unatengenezewa kwanza misuli ukiwa tangu chini. Haleluya. Mimi siku hiyo sikuelewa maana yake ni nini. Ikafika siku moja sasa kwenye mambo haya ya vyama vyama hivi vya wanafunzi machuoni hivi, wanafunzi vyama vya dini, wakasema kwamba tuna ibada. Kwa hiyo kwenye hii ibada sasa likapita jina langu nihubiri neno.
Watu wakakaa kikao kunijadili, viongozi wa vikundi vile vya dini vile wakakaa, kwa nini ahubiri yeye? Hatumjui atokako huyu, kwanza kanisa lake lipi huyu? Mchungaji wake hatumjui. Yaani kipindi hicho ilikuwa ni ili uhubiri lazima uwe dini fulani. Yaani kama sio dini ile unajulikana hujaokoka wewe, umpendi Yesu. Yaani ukisema tu anasali wapi huyo? Huyu bwana anasali kanisa, hao hawajaokoka, msimpe madhabahu huyo. Hawajaokoka kabisa huyo. Kwa hiyo mimi watu wakajadili, wanajadili jina langu. Wakasema jamani, hii zamu hii tumweke huyu, tumweke na huyu, na huyu naye awepo. Huyu. Kwa hiyo uongozi ukawa na block mbili, upande A na B, wakawa wanagombana kwa ajili ya jina langu. Yaani jina langu likawagombanisha viongozi. Hawa awepo, hawa wanasema asiwepo. Hawa awepo, basi kikao kiahirishwe tukifanye kesho. Tu najadiliwa mimi. Lakini ndio huyu unayeniona hapa. Kwa nini najadiliwa? Kwa sababu ya njia ya kwenda na kutakiwa kwenda inatafuta ifungwe. Hata kama kitafuta kuifunga njia yako, Mungu atakutokezea njia pembeni na utakwenda kwenye hatima yako. Haleluya, watu wa Mungu. Usiumie wewe ambaye umetafuta mtoto miaka mingi. Saa yako inakuja, Mungu atakutengenezea njia, utakwenda kwenye hatima yako. Usiumie wewe ambaye una ndugu na ana nafasi serikalini lakini wala hakujali. Mungu atakuletea mtu kutokea mbali usiyemjua, atakushika mkono, utakwenda kwenye hatima yako. Usiogope kwamba mimi sina connection, sina connection ya maisha. Connection ya kwanza ni mwanakondoo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikawa napambana sana, napambana hivyo. Siku moja wakanipa kuhubiri, siwezi mimi kusahau. Kama kuna mtu aliwahi kusoma UDOM atanielewa. Wana taarifa zangu zilikuwepo kule by then. Nikapewa kuhubiri kwenye theater 3, nimesimama pale nikasema tu haleluya. Nikahubiri pale, we imejaa wanafunzi 300. Nikasema wakati wa kuomba sogeni mbele. Hapo mimi nilikuwa mwembamba, hivi ni mnene. Nilikuwa mwembamba, ukinipuliza napeperuka. Nilikuwa nikitembea, yani natembea karibu na miti, ili kwamba hali ikizidi unauegemea mti kidogo. Wao wanajua nimekula pozi, kumbe ndo nimepata support. Wakapita mbele kwa ajili ya maombi. Roho Mtakatifu alinishangaza. Nikamwambia watu funika macho. Walipofunika nikamwambia nyoosha mikono juu. Sikusema maneno mengi. Nikasema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikasikia huku chini. Nikafungua macho, nini tena? Kwa sababu ni kitu kigeni. Kwa nini? Mungu anajua njia zimefungwa, lakini anapotaka kukufungulia njia anakutambulisha. Haleluya. Mungu akutambulisha wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akutambulisha wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hakutambulisha kwa jina la Yesu. Hakutambulisha kwa jina la Yesu. Naomba ukae. Mungu ni Mungu wa utambulisho. Kutokea hapo akawa na adabu na mimi. Ikawa nikitembea sasa ni heshima. Nikitembea sio yule tena kimbaumbau, natembea ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu hawatokujua wewe ni mtumishi mpaka utambulishwe. You need an introduction. Lazima upate utambulisho. Mungu akutambulishe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunataka tuombe jamani. Nataka kuomba kwa habari ya njia zilizofungwa leo ikiwa siku ya kwanza. Na sababu hiyo kila mmoja uliye hapa nataka ufanye self assessment. Uanze kujianalyze mwenyewe asili yako na maisha yako na unakotakiwa kwenda. Unatakiwa kuwa nani? Unatakiwa kufanya nini? Je, unachotakiwa kukifanya umekipata? Unapotakiwa kwenda umefika? Nini kimekufanya usiende? Kama hauna majibu, chukua muda tutayapata majibu. Amen. Sababu hiyo naomba kila mmoja usimame pale ulipo. Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu Keposarabahata emandobosatarara.
Inanena mema, damu inanena,
Oh, damu inatutakasa, damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa,
Haleluya. Yenderebe saparamandoboshakarababa. Oh, rabo sandarabahato.
inatutakasa, damu inatutakasa,
Damu ya Yesu wetu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu wangu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Haleluya, haleluya. Yendelebebe saka paramando shakarababahata.
inanena mema, damu inanena
Hey. Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Hey. Anena mema. Nanena mema.
inanena mema, damu inanena
Damu, damu yanena uzima.
yanena
Rakapo sendelebe hapa.
damu yanena uzima,
Yendelebe sakapo. Rekapo shaka mosaba.
yanena uzima, damu yanena uzima,
Rakapo sendelebe hapa. Haleluya. Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena
Rakapo sendelebe. Damu ya samehe dhambi.
yasamehe dhambi,
Haleluya. Rekepo ribosata yeke mosaba helia moshapa. Damu inafungua njia kwa jina la Yesu. Riko mosanda la bahapa yeke mosapa. Damu inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Haleluya, haleluya. Oh, nanena mema.
inanena
Rabo sanda la baba hapa ya bandobo sheberebebe. Damu inanena mema.
inanena,
Ikiri damu ya Yesu, ikiri damu ya Yesu. Rakabo sheke mosaba. Oh.
inanena mema,
Rabo sanda la bahata.
inanena
Damu ya nena uzima.
uzima,
Father, we give you blessing in the name of Jesus.
yanena,
Nena uzima.
yanena uzima, damu yanena uzima,
Damu inanena mema.
inanena
Rakamosa parabahata.
damu
Heriamosanda baba.
mema,
Inanena mema.
inanena mema, damu inanena
Oh, damu. Damu yanena ushindi.
yanena ushindi, damu
Rakamosepe. Rekebosapa. Heliabosata rabahapa. Yekemosapa. Rakapose. Hebu anza kuomba sasa. Tamka kufungua njia yako. Iite damu ya Yesu ifungue njia zako. Iite damu ya Yesu ifungue njia zako, njia zako za uzazi, njia zako za ndoa, njia zako za biashara, njia zako zilizofungwa. Na uliye na sisi kwa njia ya mtandao, pale pale ulipo, anza kuomba mbele za Bwana. Amuru damu ya Yesu ifungue njia zako walizozifunga tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, njia zifunguke kwa jina la Yesu. Anatakiwa kwenda kwenye uchumi, aende kwenye uchumi. Anatakiwa kwenda kwenye ndoa, aende kwenye ndoa. Rakaposata heriamosaba rakabosando rabosata. Tunafungua njia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inaweza kufungua njia leo. Njia zifunguke, njia Zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Njia zifunguke. Endelea kuomba, endelea kuomba, njia zifunguke kwa jina la Yesu. Rakaposanda rekebo shaka rakabosa rimosanda perebo shapa yanda rabahata perebo shaka ramosapo heribosanda rakapo imosapa kwa jina la Yesu. Njia zifunguke, fungua njia kwa jina la Yesu. Heriamosapa rakabosendo rikobosaba kwa jina la Yesu Kristo. Zifunguke leo, zifunguke leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ramosapa perebo shaka. Naomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo, na ndugu zetu walio na sisi kwa njia ya mtandao kwenye madhabahu ya YouTube pale ulipo, shika imani hii kwamba pale pale ulipo jambo linaweza kufunguka na njia za hatima zako zikafunguka, na wewe kuanzia leo ukaianza safari ya kwenda kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono juu kwa imani, na wewe uliye kwa njia ya YouTube, madhabahu ya Injili ya Wokovu, Mungu atakugusa pale pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema maneno haya, sema: Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, jioni ya leo, jioni ya leo nimelisikia neno lako. Kuanzia leo Baba, ninaomba mahala popote nilipokukosea na nikaruhusu mapepo wachafu, ibilisi, shetani kuzifunga njia zangu na mawakala wake, leo ninaomba unisamehe.
Na mawakala wake. Leo ninaomba unisamehe.
Nanyoosha mikono juu, ishara ya kusalenda.
Ninanyoosha mikono juu, ishara ya kusalenda.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisamehe, nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Roho Mtakatifu, ninaomba unisamehe, nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Kuanzia sasa, hati za mashtaka ninayoshtakiwa kwa ajili ya makosa, Bwana Yesu ulizifuta pale msalabani.
Kuanzia sasa, hati za mashtaka ninayoshtakiwa kwa ajili ya makosa, Bwana Yesu unazifuta pale msalabani.
Kuanzia sasa mimi niko huru, najitangazia uhuru kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi niko huru, nitangazia huru kwa jina la Yesu.
Mapepo wachafu, enyi mapepo wachafu mliokaa kwenye maisha yangu na kunizuia njia zangu ili nisifanikiwe, mambo ya biashara, mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa, mambo ya kazi, mambo ya hatima, leo kwa jina la Yesu na wakataa, na wakataa, na wakataa kwa damu ya Yesu.
Mapepo wachafu, enyi mapepo wachafu mliokaa kwenye maisha yangu na kunizuia njia zangu ili nisifanikiwe, mambo ya biashara, mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa, mambo ya kazi, mambo ya hatima, leo kwa jina la Yesu nawakataa, nawakataa, nawakataa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa,
Shike mtoto, shike mtoto. Mungu anamfungua mtu jioni leo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, na wakataa kwa jina la Yesu.
kuanzia sasa, kuanzia sasa, nawakataa kwa jina la Yesu.
Funga vilago, mniachie kwa jina la Yesu.
Funga virago, mniachie kwa jina la Yesu.
Mwachie mtu huyu kuanzia sasa, usikae kwake tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amemfungua leo, hatima yake ifunguke.
Amen.
Nazifungua njia zake kwa jina la Yesu Kristo. Nazifungua njia zake. Achia, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono juu, funika macho, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahala hapa, ameliona teso lako la miaka mingi.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa mtu huyu aliyenyoosha mikono juu amesalenda leo mbele zako, ameamua kujiachilia. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo nafungua njia zake, nazifungua njia zake, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu, zifunguke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima njia za mtu leo zifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninaamuru kuanzia sasa hivi, mwanamke yoyote uliye hapa ambaye njia zako zimefungwa kwenye kijiji ulichozaliwa, zimefungwa kwenye madhabahu za giza, shike huyo, achia, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Na waapisha mapepo wachafu, funga vilago kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu kuanzia sasa. Leo ni mwisho. Achia, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kuanzia leo, na kufunga na kazi zako na watupa kuzimu. Rudi kuzimu mlikotoka. Huyu mtu awe sawa leo.
Njia zake zifunguke, haende kwenye hatima yake, haende kwenye hatima yake. Ndio. Chia, ng'oka, ng'oka kuanzia leo, iwe ni mwisho kukaa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anamfungua huyu dada. Yes. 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 Pokea uponyaji leo. Pokea uponyaji. Amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele kwa jina la Yesu Kristo. Raka posendelebe hapa. Nyosha mkono juu, operation inaendelea. Roho Mtakatifu yuko mahala hapa, wokovu umefika kwako. Yoyote uliyenyosha mikono juu, Roho Mtakatifu aliyenyosha mikono juu amejiachilia mbele zako. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwacheni. Imetosha kukaa kwake. Funga vilago, toka, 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 ng'oka. Enyi mapepo wachafu, achia, achia, achia maisha yake. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Na kuwapisha kuanzia leo, iwe ni mwisho kuzifunga njia za binti huyu. Nazifungua kuanzia leo, atayaishi maisha matakatifu, atampendeza Bwana na ataolewa huyu na maisha atakuwa sawa. Pisha kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Hey, imetosha. Achia. Amekuja kuwaweka watu huru. Yesu amekuja tuwe na uzima. Amekuja ili tuwe na uzima. Funga vilago, mumwachie. Chia. Ng'oka. Ng'oka. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Waombaji, saidia watu. Kuanzia sasa funga vilago, umwachie. Ng'oka, usikae kwake tena kwa jina la Yesu. Father, I give you blessing in the name of Jesus. Ninalijaza jengo hili na moto wa Mungu. Kuanzia sasa, nyosha mikono juu. Operation ya Roho Mtakatifu ipite. Roho Mtakatifu, unawajua watu wako. Unawajua watu wako. Mtu huyu aliyenyosha mikono ana njia za maisha yake zilizofungwa miaka mingi na hajui namna ya kwenda. Leo nayafungua mageti. Nayafungua mageti yake. Mapepo wachafu wote mliowafunga watu njia zao, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, shika huyo. Kuanzia sasa, waombaji saidieni watu hapo. Kuanzia sasa, mwache mtu huyo aende. Imeandikwa, waache watu wangu waende, asema Bwana. Mwache aende alikoitwa. Mwache aende alikoitwa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo, enyi mashetani ya utasa, enyi mashetani ya uchawi, enyi roho za kukataliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtu huyo leo awe sawa na utangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa milele, sante Bwana kwa ajili ya mtu wako. Sante Bwana kwa ajili ya watu wako. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya wingu la watu wako. Endelea kuwaponya na kuwagusa Baba, mmoja baada ya mwingine, wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. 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 Haleluya.